Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena kukutana kwa zote mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi pamoja na Abby Chami. Mange Kimambi bana ameweza kuhuzunishwa na anajiuliza sababu ni nini baada ya kwenda kwenye peji ya Instagram ya mwanadada Abby Chami na kukuta huyu dada kuna zero post, maanake amefuta picha zote, yani picha zote. Hata mimi pia nimejaribu kwenda, nimeenda kuangalia Abby Chami, kiukweli amefuta picha zote, yani hakuna posti kabisa. Mtu ambaye ana followers 670,000, lakini akiwa amefollow watu 195, lakini posti ni zero, hakuna posti hata moja. Wanajiuliza je, Mange Kimambi amekuja kuposti hapo kwenye page yake ya Instagram akiwa anajiuliza nini kimetokea tena kwa huyu mtoto wangu wa hiari, binti yangu huyu ambaye ni kipenzi kabisa, ambaye yeye anakwambia atamlinda mpaka mwisho wake, yuko razi kumdefend huyu mtoto kwa shida yoyote ile, kwa changamoto yote ambayo itatokea, yuko tayari kusimama kwa ajili ya kumtetea huyu binti. Sasa najiuliza nini kimetokea mpaka huyu binti anakuwa huyu binti akaunti yake inakuwa hivi, imechukuliwa au imekuwa au ameamua mwenyewe kufuta posti zote ili aanze upya maisha, maana hajamzoea hivyo, au ni kiki tu anataka kutoa ngoma na yeye ameamua kufanyia kupitia njia kama hizo ambazo kina Lavalava mara nyingi tunaonaga anafanya hivyo, anaamua kuzunguka upande wa pili, alafu anakuja kuachia video, kama ni video, kama ni ngoma anaachia, anafuta video zote, halafu anakuja kuachia kitu ambacho analenga kukitoa. Sasa Mange Kimambi amekuja kupost hiyo screenshot ya hiyo video ya picha au muonekano wa Instagram ya account Instagram ya kwake Abby Chami, na akasema kwamba jamani, account ya mtoto wangu wa kufikia imekuwaje tena? Akaweka emoji ya kulia, jamani sielewi kabisa. Bado sema hivyo, akasema kwamba Damange itakuwa anataka kutoa nyimbo na yeye, maana wasanii wa Kitanzania wanaamini katika kiki. Anasema anataka aanze kuposti picha mpya akiwa hana bikira, so zile akaamua azifute. Wanasema tulitaka kuuliza mzazi wake na wewe unatuuliza sie, ngoja tukamuulize mama yake Maila tuone labda atatujibu. Sema wewe mwenyewe mwili kama mbu, usikukubali kazi ni uchonganishe tu. Anasema she's coming back as a hot fire, just wait. Anasema kama he, kumbe Mange tuliozaliwa mwaka 2003 una uwezo wa kutuzaa. Kumbe ni mzee kabisa. Yes of course, Mange Kimambi ana miaka 43 sasa hivi. Kwa hiyo kama ni 43 maana yake kama amezaliwa 2003 na miaka 20. Kwa maana yake yeye alikuwa na miaka 20 kipindi unazaliwa. So Mange alikuwa na miaka 23 kipindi unazaliwa. Kwa maana yake kukuzaa wewe ni jambo la kawaida sana. Mungu amsaidie Abby Chami, mimi nampendaga sana, kusiwe na kitu kibaya kimemkuta. Ila Mange hujajibu maswali yetu, kwa nini ulimkimbia Haji alivyokuja USA? Tumalizane na Mega na Zamaradi kwanza. Huyu Abi tutaenda naye kwa Mario. Mambo mazuri hayataki haraka, relax dada. Huyu ni Abby Chami lakini ni account fake. Wasikwamba jamani, sio matangazo kuachia nyimbo mpya, maana hawa wasanii wetu wa Bongo lazima wapitie kwenye situation kama hizi kwanza, alafu nakuja kuachia wimbo. Wasikwamba huko huyo ako na yuko na depression, eti anataka kutoa albamu. Yaani kwa kweli mtoto anakuja kuhangaika. Posti na followers zimeibiwa. Wasikwamba jamani, muulize labda unataka kuposti vitu serious na sio simple. Kwa hiyo sisi tunasubiri afanye hicho kitu ambacho anataka kukifanya. Wasukuma jamani, wamehaki mchongo na watu ni wabaya jamani. Yaani Mange wahuni wametaifisha akaunti yake. Wasema Mario atakuwa ndo amehusika kuchukua akaunti ya huyu mtoto jamani, sio poa. Wasukuma alafu siku hizi kuna njia ya kuficha posti zako zote, alafu baadaye unarudisha kama kuna watu ambao wamemfollow. Ushawahi kufanya hizo kitu, ashawahi kufanya hicho kitu, lakini baadaye tena kaja akarudisha. Wasukuma ni kawaida tu jamani, anataka kuachia EP, ndio maana ameamua kutoa kwanza posti zote ili arudi upya kama vile hajawahi kulefti. Wasukuma huyu The Mario amechukua account yake, tutampeleka mahakamani. Wasema jamani, promo hii ndio tumfuatilie, lakini hakuna kitu chochote. Wasema kwani ile video ya Gigi umeipata wapi? Au amekurushia Mtafute kiki nyingine tena. Sema da, hii nchi hii bana, mambo ni mengi kweli kweli. Bado kutoa okay, sasa kama dash dash, jamani, wahuni wamechukua akaunti ya binti yako, kwa hiyo vumilia tu. Hajazoea jamani, mtoto wa watu makashikashi ya mitandaoni, ameamua ajitoe kwanza, apumzishe kichwa chake, maana mambo ni mengi kweli kweli. Wasema tumiamia kwenye channel yake. Wasema mwanao wa kufikia kafikiwa tena tayari. Wasema usijali, familia yake inajiweza kisiasa, kimaombi na kwa kila kitu, na mwanasheria wao hajasafiri, yupo, atalifanyia kazi hilo swala na litakwenda kumalizika soon as possible. Asema tadili nao wamedukua akaunti ya shemeji yangu. Yaani lawama tu, acha nikae kimya. Ndugu zangu wanasema mimi bado mdogo sana, nikae kimya tu nikalale, maana nikiongea watasema ninatafuta changamoto kubwa. Mange fanya irudi basi please. Huyu ni mtoto mdogo sana, mimi nampenda sana. Nimeihaki mimi kazi nimelipwa na bad. Sema kwamba jamani, ila Mange mimi nakupenda sana walai. Damange Zama akaniblock kwa sababu tulimchamba, akachambika kweli kweli. Njoo huku mamako analia, umefanyaje akaunti yako Abby Chami? Wasema kwamba jamani Mange, sasa wewe si ni binti au ni binti yako, wewe ndio utakuwa unajua nini kimetokea. Tuambie sasa akaunti ya huyu binti imekuwaje? Akaunti ya huyu binti imekuwaje? Nasema jamani Mange Kimambi, huyu mtoto namuonea bado ni kadogo sana, kanajipambania, lakini kuna watu na roho mbaya wanapambana pia kukashusha na kukaribia maisha yake. Wanapambana kukaribia maisha yake, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Sasa jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi ya subscribe bado kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa kisha kabisa video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again, endapo ja akibless tena na tena.